ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا Allah ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Katika durusi zetu za mwezi wa Ramadhan baada salatu tarawih, leo tutazungumzia juu ya watu watatu ambao hawakubaliwi swala zao mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyothubutu katika hadithi Abi Umama al-Bahili qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatun la tujawizu salatuhum adhanuhum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu aina tatu hazitokubaliwa swala zao, hazitovuka swala zao kwenye masikio zao. Watu wenye sifa tatu hazitopita swala zao kwenye masikio yao. Mtu wa kwanza akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-abdu al-abiqu hatta yarji'a, mtumwa aliyekimbia kwa bosi wake mpaka atakaporudi. Yani yule mtumwa lau atakuwa ni mwenye kuswali hali ya kuwa amefanya kosa la kumkimbia bosi wake, swala yake haitopita kwenye masikio yake, haitopanda mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamra'atun batat wa zawjuha 'alayha sakhit, na mwanamke ambaye atakuwa ni mwenye kulala hali ya kuwa mume wake amemkasirikia. Mwanamke lau atalala hali ya kuwa ana hasira za mume wake, mume wake amemkasirikia, mwanamke huyu akawa amejikurubisha kwa Allah katika kuswali, swala yake hatokubaliwa, haitopita kwenye masikio yake mpaka amridhishe mume wake, mpaka afanye mambo yenye kumridhisha mume wake, hapo ndiyo itakubaliwa, kwa sababu mwanamke yule taa yake zaidi iko kwa mume wake kuliko hata kwa wazazi wake wawili. Wa imamu qaumi, watatu ni imamu mwenye kusalisha watu, wa hum lahu karihun, hali ya kuwa maamuma wanamchukia imamu yule, imamu ambaye anachukizwa na wengi katika maamuma kwa tabia zake mbovu, imma ni mwizi, imma ni dhalim, imma ni khain, imma ni mrongo, imma ni mtu wa bid'a, bid'a mukaffara. Ama yeye ni mtu wa bid'a, basi swala yake haitosihi maadam jamii inamzunguka katika kuswalishwa na yeye, wanamchukia kwa tabia mbovu hizi. Na wanavyoona akasema, sio kuwa wewe unamchukia imamu kwa mambo ya kidunia, umekosana kwa sababu ya kidunia. Hapa hata mkamchukia haitakuwa imamu yule mwenye makosa, lakini iwapo utamchukia kwa masala ya dini, hapo bila shaka swala imamu yule itakuwa haipiti katika masikio yake, wala haitopita kwenye sakafu ya msikiti, wala haitopaa mbinguni kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili swala hili liwe kubaliwa. Qala Hannad, qala Jarir, qala Mansur ibn al-Mu'tamir as-Salami, fasalna an amri al-imam, tulikuwa sisi tuulizana juu ya huyu imamu hukumu yake ni gani? Nilipokuja katika hadithi watu aina tatu hazitokubaliwa swala zao, hazitopita kwenye masikio yao, akatajwa imamu wa imamu qaumi wa hum lahu karihun, na imamu wa watu, kiongozi anayeswalisha watu, aliyakuwa wale wenye kuswalishwa maamumina wanamchukia imamu yule.
Akasema faqila lana, kukasemwa kuhusu sisi, innama uniya bihadha aimmata dhalama, hakika iliyokusudiwa kwa imamu huyu ni imamu dhalimu. Fa amma man aqama sunna, ama yule imamu anayesimamisha sunna, anayehuisha sunna, anayefundisha sunna, basi fa innama alithmu ala man karihahu, basi madhambi itakuwa ni kwa wale maamuma wanamchukia imamu yule, maadam imamu anafuata sunna, kuswalisha kwake anaswalisha sunna. Lau imamu ataswalisha salatu lfajri, na sunna katika salatu lfajri ni kisimamo kiwe kirefu, kisomo kiwe kirefu, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaita salatu lfajri, inna salatu lfajri kana mashhuda. Salatu lfajri iliyokusudiwa hapa ni kile kisimamo cha alfajiri kuwa kirefu. Kwa hivyo lau maamuma imamu akaswalisha sura fulani ndefu akachukia kwa kisomo chake, wakati imamu anatekeleza sunna, pale makosa kwa maamuma, wala makosa si kwa imamu. Lakini ikiwa imamu ni mtu wa bid'a, anafuatana na watu wa bid'a, anawapenda watu wa bid'a, mambo yake ni ya bid'a, watu wakamchukia kwenye bid'a zake au kwenye shirki zake, pale imamu yule afaa aondolewe, aangaliwe imamu mwenye msimamo wa sunna awekwe pale. Qala Ibn al-Arabi fi Aridati al-Ahwadhi, Ibn al-Arabi naye asema wa amma al-imamu al-qaumi, ama yule imamu mwenye kusalisha watu, wa hum yakrahunahu, aliyakuwa maamuma wanamchukia. Faqala qaumun, wakasema watu, huwa al-imamu al-jair, ni imamu mjeuri, imamu fidhuli, imamu bepari. Wa huwa mal'unun, imamu yule amelaniwa. Wala yamtani'u an yakuna imamu salat mithlahu idha kana fajira, wala hakuna kizuizi chenye kuzuia apatikane imamu mwingine wa kuswalisha, imamu mwenye msimamo, ikiwa imamu wa kwanza ni fajir, ni mwovu, ima anaufanya uovu wa wazi kama vile imamu mzinifu, imamu mwizi, imamu anakula haki za watu zikija msikitini na watu wakashuhudia uovu wa imamu yule, anafaa imamu yule aondolewe, atafutwe imamu mwadilifu, imamu wa sunna, imamu wa tauhid. Fa in kana dhalika min dhulmi aljamaa, iwapo itakuwa hivyo imamu huyo anadhulumu jamaa, na jamaa hapa ni jamaa wa msikitini, maamumu wanaosalisha. Wa huwa ala tariqatin hasana lam yadkhul fi dhanbi, ikiwa atapatikana imamu ambaye amesimama katika njia mzuri, njia ya sawa, hata kama imamu huyu wa sunna atalaumiwa, lawama zile hazikumfikia, bali lawama ni kwa yule mwenye kumlaumu. Lakini ikiwa imamu anazo hizi lawama, hajarekebisha lawama zile, pana haki ya maratibu wa msikiti wamwondoshe imamu ule, wamweke imamu ambaye atakuwa ni mzuri wa kusalisha, ni hafidh, ni mtu wa fiqhi, anaelewa ufahamu wa kusalisha, ufahamu wa uongozi wa imamu, kisha awe ni mkubwa, kisha awe ni mtu wa sunna, ni mtu wa tauhid, asiwe yeye ni mtu wa shirki, ikawa ataswalisha maadamu ana kisomo kizuri, maadamu ana sauti nzuri. Imamu haangaliwi sauti nzuri, wala sauti nzuri siyo first priority ya kuangaliwa imamu. Imamu anaangaliwa uchamungu wake, kwa sababu yeye amebeba dhima ya maamuma wengi msikitini, amebeba watu takriban 40, 100, 200, ikiwa ni salatu jamaa, ikiwa ni salat za kawaida hizi. Sasa ikiwa imamu mwenyewe ana matatizo, asiwaharibie watu sala zao, asibebe dhima asiyoiweza kwenda kuikomboa kesho siku ya Kiyama swala za watu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu aina tatu swala zao hazitopita kwenye masikio yao. Akataja Mtumwa aliyemkimbia bosi wake, mwanamke aliyekasirikiwa na mume wake mpaka kupambauka, huyu atakuwa ni mwenye kulaaniwa na swala yake haitopanda mbinguni, haitokubaliwa. Kisha akasema wa imamu qaumi, na kiongozi wa watu, imamu anayeswalisha watu, wa hum lahu karihun, aliyekuwa wale maamuma wanamchukia kwa tabia zake mbovu, si kwa ajili kwamba yeye amerefusha swala kwenye swala ya sunna, kwa mfano alfajiri au katika swala ya magharibi ambayo ni sunna kurefusha, lakini wanamchukia imma kwa uovu wake, kwa ufasiki wake, kwa shirki zake, kwa bid'a zake na kwa dhulma ya ujeuri na ubepari. Kwa njia hiyo watu wa msikiti, viongozi wa msikiti, atakuwa ni mwenye kumbadilisha na ayekwe mtu ambaye ni maslaha zaidi kwa sunna yake na tauhidi yake. Wallahu a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ليلة.